Mshe. Njoo mama, njoo. Njoo, njoo. Nikikuona nasikia tu kulia yani. Haya sasa hivi maisha.
Si lazima ujue. Si nyinyi mlitufungia mlango.
Mimi nakwambia si mimi mwenyewe. Hali ile si hata mimi mwenyewe hata sijui na.
Sitaki kusikia stori zako. Sijui ni nani, sijui ni nani. Mbona wakati pale ulikuwa twalia, mbona ulitupita ukasema hata afungie tena mlango eh?
So hivyo hiyo siku ulikuwa na haraka, si unielewe basi.
Mimi sitaki.
Na mara mikwa
Si lazima ujue pale yuko.
mtoto mdogo na majibu. Basi. Basi na sasa hivi sasa wafanya nini?
Wenda, si lazima.
Haya, sijakusaidia mimi wafungulie mlango ni kudharau. Shughuli zako basi.
Mara ako wapi, mara ako wapi. Wakati mama yangu alikufa, hapa ndo haja kuniuliza mara ako wapi, mara ako wapi, na nyinyi ndo mlitufungia mlango.
Haya, Lemonade. Waona hiyo nini papo chini? Mwachie aende nayo. Sawa, si namba yangu ushapata hapo, namba ya biashara. Eka tu 247 247, alafu weke hiyo till namba ya chini ambayo ni 0710. Hii namba yenye umenipigia nayo, ukisheka 247 247, tumia tu hiyo 0710 401, hii yenye umenipigia nayo. Ukisheka paybill. Wewe ukishalipa alafu utaniongeza 200, tuongee tu hivyo. 800,000. Ametoa 800,000 deposit. Andika tu kwa kitabu 800,000. Balance nitadili naye mwenyewe. Namjua, ni mtu namjua. Wewe andika tu deposit 800,000, balance tadili naye mwenyewe. Sawa? Haina shaka. Utakunywa soda? Haya. Biashara mzuri. Huu mwaka biashara mzuri.
Michelle, uko sawa kweli? Mbona nakuona kama uko na huzuni?
Mimi siko na huzuni.
Mimi sitaki kuona ukiwa na huzuni mama, sawa? Sawa? Nitakaa na nyinyi, sawa? Aya. Mariam. Mariam. Mariam.
Abe mama.
Njoo kidogo. Njoo. Njoo kae hapa. Umemaliza kazi? Aya. Sasa wanangu, naomba niwaulize. Ni kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka mkafikia wakati wa kuokota chupa?
Mama yetu alifariki, alafu kaka ankoli zetu akatufungia mlango. Sasa tulikuwa tunasikia njaa ndio tukaanza kuokota machupa.
Kwa nini anti wenu aliwafungia mlango?
Walikuwa wanataka kuuza nyumba yetu ndio wapate pesa, lakini mi mtu ambaye namjua tu ni yule ankoli yangu mdogo.
Sasa wewe anko yako mdogo ndio na anko yako mwingine ndio walishirikiana. Jamani, watoto sasa nyinyi watoto wadogo wanataka muishi wapi? Eh? Wanataka muishi wapi? Hmm? Hata mko na anti yenu, nyanya yenu. Ah, msijali, mtaishi hapa na mimi, sawa? Mtaishi na mimi, nitawapeleka shule. Jamani, mko tu kama watoto wangu, nitakaa tu na nyinyi, sawa? Jamani, hey. Naweza kufanya kazi. Sasa nataka ukanichukulie maji pale mtoni, ukanichukulie maji ulete nioshe hapa.
Sawa.
Haya, na usichelewe.
Haya.
Haya. Oh. Haya, usichelewe, kuja haraka.
Haya.
Mbona huyu anieka hivi? Hello. Kwani haukukuwa na serious na hii maneno tulikuwa tuko nayo? Tafadhali, harakisha tafadhali.
Lisa.
Mbaya sana. Wajua mimi ni kama mzungu. Tafadhali, anytime unadili na mtu kama mimi, can you be serious? Mimi ni mtu wa muda. Tafadhali.
Mimi ni kweli, mimi nilikuwa niko serious. Ndio maana sasa nikakupigia simu.
Ilikuwa nikupate hapa, mbona mimi tena nakupigia simu?
Wajua ni kuna kazi kazi kidogo.
Anyway, sitaki kusikia. Hebu twende unionyeshe kitu unanionyesha.
So twende nikakuonyeshe hiyo. Hata ni hapa tu.
Oh.
Nishafika. Ndio umekuja the right time. So nyumba yenyewe unavyoiona ni hii, madam Lisa. Hii nyumba kusema ule kweli nilikuwa ya dadangu. Lakini sasa nimeonea alifanya alikufa, nikaona niuze ili niwapeleke watoto wake shuleni.
Oh, kwa hivyo wewe kuuza ni sababu ya shida.
Shida tu.
Oh, na mbona mkuimaliza? Haijapakwa rangi?
Wewe hata usijali kuhusu rangi tu. Rangi yani mimi nitakushughulikia. Rangi nitakushughulikia. Ya, lakini kuhusu malipo sasa.
Ama pia tunaweza katana.
Ukatana kivipi sasa, madam?
Saa zile tuta negotiate na wewe, naweza kakukata kwa ile gharama nitapewa, kwa sababu kwangu mimi hata hii roof siipendi. Naweza taka ing'olewe yote niweke mabati ya kisasa.
Okay, so
Anyway, hiyo si haikuhusu, manake pia naona vile ninavyokuangalia ni mambo yenye si mambo yako. Sasa uko na documents correct zenye zinaonyesha kwamba hii ilikuwa ya dada yako?
Ah, Shiro. Mara mambo. Poa, mambo. Ah, kumbe ulikuwa umekuja kuokota kuni. Kwa wapi? Ah, mimi hata nimekuja hapa kuchota maji. Oh. Na umetumwa na nani? Ah, saa hii tumepata mama mwingine hapa ameamua kutusaidia. Ana lakini namshukuru.
Na umepona?
Eh, nimepona. Kitambo nilikuwa naumwa na kichwa.
Nilipatana na Michelle, nikamwambia, akaniambia that unaumwa na kichwa.
Ni kwa ukweli nilikuwa naumwa na kichwa. Ndio maana sikuenda shuleni. Mwalimu aliniulizia. Eh. Utaniambia mmepewa homework gani nifanye hata kama sikuenda shuleni, sawa? Sawa.
Ngoja basi nichote maji tena pamoja.
Kuhusu document Lisa, Lisa hata usiwaze, utapata dokumenti zako.
Sababu mimi ni mtu mwenye biashara kama hizi nimezifanya na bado naendelea, nina experience. So kitu kama hii mimi nikinunua, nataka the correct documents, nataka title deed na nataka kila kitu kinaonyesha kwamba hii chumba ama nyumba ni ya dadako.
Hata ile usitie shaka, usitie shaka kabisa. Lisa, usitie shaka.
Alafu pia nitahitaji death certificate ya marehemu.
Ah, kwani wewe ni tatizo liko wapi?
Unajua, wacha nikwambie, mimi ni mtu mwenye nishadi na vitu kama hivi na hela zangu. Nataka unipatie kila kitu yenye itaonyesha hii nyumba na land na kila kitu, ili nipeleke kwa lawyer wangu. Lawyer wangu aende kwa mtu wa lands, sababu mimi nimeshadili na watapeli, nimeshadili na watu wengi wenye wamejaribu kunicon lakini hawajainipata.
Yo, sawa.
So kama uko na wazo yoyote mbaya kunihusu na hii biashara tutafanya na wewe,
Sasa mimi hata sina wazo baya na wewe. Ndio maana nikakuita ili nikuuzie huu mjengo, kwa sababu mimi niko na mahitaji ujue.
Name your price.
Sasa mimi ninachotaka milioni 2 tu, milioni 2 tu.
Jamani, mbona wanichekesha? Angalia nyumba yenyewe vile inavyokaa.
Hivi kwani unaona hii haikujengwa na unga hii, haikujengwa na unga.
Hey. Hey.
Haikujengwa na unga hii ilijengwa na simiti.
Mimi nilikuwa na laki nusu.
Laki nusu ai. Ai, Lisa bana. Mimi venye nakuamini hapo mjini kote unajulikana.
Iko kichochoroni jamani, iko kichochoroni. Hebu angalia hizi vibanda vibanda nini nini.
Lisa.
Ungekuwa tunaongea mambo ya Nyali tunge negotiate.
Lakini Lisa, wewe ni mtu ambaye unajulikana hapa mjini, wewe uko na pesa Lisa.
Ndio mimi nakwambia, hata vile umesema hii haikujengwa na vumbi, ndio vile mimi pia sikujijenga na kokoto. Waelewa?
Sawa. Kiso. Popo.
Wasikia Bakari? Sasa ni hivyo. But anyway, since wewe ni mtu mwenye mmesoma na dadangu, wacha hata tusibagain sana. Umesema milioni 2?
Milioni 2 tu. Milioni 2 Lisa, mimi nakwambia milioni 2. Mjengo chukue mjengo.
Nitaichukua, lakini nitakukata kila kitu, rangi na nini nini nitaichukua.
Hiyo haina noma.
Lakini nakufanyia sababu ya ile heshima ya nani? Ya dadako mwenye tumesoma naye.
Sawa. Hata hivyo, acha hiyo, mimi niko na shamba pia huko Kileleshwa hapo chini Kileleshwa hapo.
Ehe.
Niko na shamba pia. Naweza kwenda kukuonyesha.
Ekari ngapi?
Na kama ekari 2.
Ekari 2. Shamba ni Za taka. Umesema waiuzaje?
Hiyo around 500,000.
Fanya hivi. Wacha nitaiangalia kwanza, niangalie sehemu iko, niangalie karibu barabara iko vipi, alafu tutakuja kuelewana. Naweza zichukua zote.
Usitie shaka.
Lakini vile nimekubaliana na wewe hapa, kule lazima utanipatia discount.
Ah, usijali, usijali, usijali kabisa.
Hizo maripea na kila kitu nitakukata.
Ah, ni sawa, ni sawa, usijali.
Haya, so
So kule Lisa nitakupunguzia.
Oh, sawa, kwa ile kukufariji pia sikukuja kwa matanga ya dadako. Ni sawa, nitachukua na hiyo milioni 2.
Ah, hapo sasa umesema, hapo umesema kabisa bosi.
Congratulations. Sasa wacha tufanye hivi. Lawyer wangu baada ya meeting, lakini ningekuja na yeye to make the final agreement. Wacha mimi nitakuandikia cheki. Uko na mtu yote unaweza tuma?
Cheki, mimi kuna mtu nitatuma.
Ama utakuja mwenyewe?
Mimi nikosa kumtuma, mimi nitakuja mimi mwenyewe.
Ninge prefer kuje mwenyewe. Alafu ukija kuchukua cheki yako, nitakuandikia tu leo leo niiweke hapo. Ukija chukua cheki yako, hakikisha uko na stakabadhi zote zinatakikana kwa mambo ya kununua nyumba pamoja na ile ya ardhi.
Hilo hata usitie shaka.
Nataka title deed original na kumbuka naenda kufanya nini? Hata lawyer yuanipigia lakini tushaelewana. Nakumbuka documents zangu zinapelekwa kwa watu wa lands. Isikuwe Bakari we nakujua kama mdogo wangu jamani, isikuwe unanitapeli. Nitajua.
Mimi siwezi kukutapeli. Mimi nakujua wewe ni tajiri.
Haina neno. Sasa wacha nitafute, ningoje driver wangu aje, alafu baadaye tukutane ofisini kwangu.
Si twende kwanza nikakuonyesha hilo shamba. Twende nikakuonyesha hilo shamba.
Niende sasa hivi. Anyway, naona ni kama niko na 1 hour, si mbaya. Tuweza enda.
Ah, sawa. Sawa.
Ndio hapa. Mbona naona ni kama, angalia vile environment yakaa. Takataka kila mahali, kuna maji.
Ili hata lisikutie shaka. Unaona hili shamba hili. Hili shamba lote hili. Sasa hili ndo nataka kuliuza.
Mwisho wake wapi?
Unaona mwisho kwenye ile nyumba hivi? Unaona hii nyumba yote hii? Hii nyumba yote ilikuwa ya dadangu sasa, yule ambaye ameiaga dunia.
Kwa hivyo hii ni imeshikana pamoja na hii.
Na hii shamba lote.
Lakini ukiniuzia hautaniuzia, maanake naenda kuibomoa.
Sasa hiyo itakuwa ngumu kweli. Hiyo itakuwa mbaya.
Haina neno. Hebu nionyeshe nikotokea ile maji hatuivuki, maanake hiyo maji kidogo yanitia shaka.
Maji pale tunavuka.
Oh.
Sasa inalingana na wewe mwenyewe kama utaweka saruji wewe mwenyewe.
Oh. So inamaanisha hii shamba tunavuka pale kidogo mpaka kwa ule mwembe.
Pale kwa ule mwembe pale.
Oh, sawa sawa. Alafu yaja mpaka huku ipite hii.
Hii nyumba na huko nyuma huko kote huko.
Ilikuwa bei yako ngapi ulisema?
Ilikuwa ile ya kwanza nimekuambia 2 million.
Ile milioni 2 nishaandika. Ile achana nayo tushamalizana. Sasa hii ingine ni ngapi?
So hii kuchanganya tu na hii nyumba itabidi unipe 1.5 million.
Tafadhali Bakari, nataka unielewe. Ile tumemalizana milioni 2, nitakukata kitu kidogo. Hapa ni ngapi? Mimi mwenyewe nitafanya hesabu zangu. Mimi ni accountant kumbuka.
So hii itabidi nikuchanganye tu na hii nyumba nini Lisa. Kwa pamoja tu. Nipe hiyo 5 million.
Hiyo pamoja na ile. Wajaribu kuniambia kwamba hii ni milioni 3.
Yani
Chukua milioni 2.5. Kumbuka nakupatia hii, sikupatii na installment, nakupatia check.
Lisa bana.
Ukienda kudeposit kwa bank baada ya 24 hours wapata kila kitu. Bakari, utapata deal gani mzuri kuliko yangu? Ama nikupe muda utembee?
Ah.
Unajua wenye pesa si wengi kama mimi, usinione hivi.